Watu wa Mungu, na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lile lile lenye nguvu na uweza lililoweza kutuokoa sisi na kutubadilisha sisi ambao tulikuwa wazinzi na tabia chafu za kila aina zilizokuwepo ndani yetu, lakini jina hilo hilo ndilo lililoweza kubadilisha mfumo mzima wa maisha yetu. Hata leo tunao ujasiri wa kuisema ile kweli ya Mungu. Mungu awabariki. Mchana wa leo au siku ya leo nataka nizungumze habari ambazo zinaweza kujenga moyo wako, zinaweza kuimarisha roho yako na ukaijua kweli. Imeandikwa, nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kilio changu leo au sauti yangu leo ni juu ya watu wanaojiita manabii, ni juu ya watu wanaojiita mitume, ni juu ya watu wanaojiita wachungaji, hali kadhalika sio wachungaji, hali kadhalika sio manabii, hali kadhalika sio mitume, bali ni wachungaji wa kuchunga matumbo yao, aidha ni manabii ambao wako connected moja kwa moja na shetani, wako moja kwa moja kwenye mtandao wa Freemason, wako moja kwa moja kumwakilisha shetani, na hao ndio wanaojiita wachungaji, wanaojiita mitume, wanaojiita manabii. Lakini mchana wa leo nataka nizungumze habari zitakazoweza kujenga moyo wako, na wewe mwenyewe kwa injili hii utajua ni nani nabii wa uongo, ni nani mchungaji wa kweli. Unajua sasa hivi dunia imechanganya. Mchungaji wa kweli ni kama hajulikani, nabii wa kweli ni kama hajulikani. Lakini ngoja nikwambie, maandiko haya haya ndiyo yaliyochambua pumba na mchele, ndiyo yaliyochambua pumba na mchele. Yesu akasema mtawajua kwa matunda yao, matokeo ya injili zao, kusudi la injili zao, makusudi ya injili zao, mtawajua kwa matunda yao. Ila kwa habari ya neno la Mungu, watu wamesoma Biblia wewe, watu wamesoma Biblia, yani wanaipindisha Biblia mpaka kila mtu anamuelewa, hata kama anahubiri kwa makusudi. Paulo akasema wengine wanamhubiri Kristo kwa roho safi na dhamira njema, lakini wengine wanamhubiri Kristo kwa husuda na kwa kejeli na kwa kulisanifu jina la Yesu. Lakini mimi mchana wa leo, mimi mjumbe wa Bwana, nataka nikuletee habari njema itakayokufanya kuijua kweli, na hiyo kweli itakuwa huru, kwa sababu umechanganywa na watu wanaoitwa manabii, hata uelewi. Kuna wengine wanasema mimi nitaenda wapi? Ukienda kwa Mwamposa sijui anasema hivi, ukienda kwa Jodevi anasema hivi, ukienda huku unasikia hivi, mara tunaambiwa manabii wa ukweli. Ukienda kwa Suguye mara mwingine anasema, mwingine anakuja tu na ishara tu ya kwamba mimi Mungu anataka makucha. Ukienda huku unasikia wengine keki za upako, wengine maji ya upako, wengine chumvi za upako, wengine hivi na hivi, wengine. Nataka nikwambie kitu kimoja, ni shida ni ya kwako usomi maandiko. Hebu ngoja tusome kitabu cha Kumbukumbu kabisa la Torati, ambapo Mungu alianza kutolea majibu au kujua uhakika ya kwamba huyu mtu ni wa Mungu au la. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 13 na mstari wa kwanza nasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikitukia hiyo ishara au hiyo ajabu, akikwambia akisema, na tufuate miungu mingine usioijua tukaitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto. Yaani akitokea tu kwanza nabii akakwambia, akakutolea ishara fulani hivi, na hiyo ishara ikatokea, hicho sio kipimo cha Mungu. Biblia inasema usikubali maneno yake au ndoto yake au unabii wake. Kinachoangaliwa sio kasema nini, kwa sababu kwa habari ya kutabiri, hata kwa waganga wa kienyeji tulikuwa tunatabiriwa, na mimi nimekuja nikashangaa na yakuta mambo ya kiganga ya kienyeji yamo makanisani. Kumbe ni waganga wa kienyeji, lakini wamekuja kwa njia nyingine, kwa njia nyingine. Biblia inasema hivi, wakajifanya ni kondoo, kumbe ni chui, kumbe ni mbwa mwitu. Kwa hiyo waganga wa kienyeji tuliokuwa tunawajua, waliokuwa wanapiga kutu, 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 sijui nini nini, wanawanga kule, sasa wameshatoka kule, leo hii wamo makanisani, leo hii wamo makanisani. Sasa sikiliza, ishu sio kutabiri.
Ishu ni kwamba ametabiri nini na kina tija gani, kina masilahi gani kwako, kina masilahi gani kwa taifa, kina masilahi gani kwa Mungu. Mungu anafaidika nini katika hicho anachokitabiri? Kwa sababu nabii kabisa, nabii ni sauti ya Mungu, nabii ni mwonaji, nabii ni mwonaji, nabii ni jicho la Mungu, ndivyo Biblia inavyosema. Sasa unakuta nabii ambaye ni mwonaji, ambaye ni jicho la Mungu anatabiri Simba na Yanga. Wewe unamjua, wewe unamjua. Wewe unamjua anatabiri Simba na Yanga na kakipande hako alikotabiri nitakaweka mbele hii clip. Sasa jiulize kitu kimoja, nabii kabisa wa Mungu anaweza kutabiri habari ya mpira? Eti mimi nabii naona katika ulimwengu wa roho Simba itashinda na Yanga itashinda, na unashangaa miumini inashangilia kama mizezeta. Inashangilia. Nabii gani wa hivyo? Nabii gani? Nabii gani wa hivyo? Nabii gani? Jiulize mwenyewe, nabii gani? Haya, tufanye ni nabii wa Mungu. Haya, Simba ikishinda au Yanga ikishinda, Mungu anafaidika nini? Mungu anafaidika nini? Mungu anafaidika. Ufalme wa Mungu unajengwa vipi? Nabii gani ambaye aliwahi kutabiri vitu vya kipumbavu? Maana nabii kabisa wa Mungu ni sauti ya Mungu, na nabii kabisa alikuwa anawarudisha watu kwa Mungu, alikuwa anawarudisha watu kwa Mungu na kukemea mabaya na kukemea uovu. Lakini manabii wa leo wanatabiri vitu vya ajabu ajabu tu. Nabii gani ambaye amekutabiria? Halafu ngoja, nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani kutabiri Simba na Yanga na katabiri ishara hiyo ikatokea, hiyo haitoshi. Haitoshi kusema kwamba wewe ni nabii. Na ngoja nikwambie, hiyo ni tafasiri nzuri sana ya kwamba huyu ni agent wa shetani. Huyu ni agent kwa sababu mpira kiujumla, mpira ni ushetani. Sasa wewe mtu wa Mungu unakuja kutabiri ushetani kama huo. Mipira kabisa kiujumla ni ushetani. Maana yake ni kwamba huyu yuko kwenye kabineti ya mashetani na huyu anajua matokeo, kwa sababu nataka nikwambie mipira, matokeo ya mipira yanapangwa na shetani. Eti kombe la dunia litachukuliwa na nani? Anayepanga ni shetani. Sasa kwa sababu wako kwenye hiyo kabineti ya mashetani, wanakuwa wana detail, na shetani anawaambia katabirini hili ili muendelee kuaminika. Nimeshangaa kuna nabii mwingine sijui anajiita sijui amleta sijui nani nani angel kule nchi za nje, anatabiri mipira, anatabiri. Na lingine lipo lizezeta hapa Tanzania linatabiri, likatabiri juu ya habari ya Simba na Yanga, na watu wanashangilia tu hivi. Mara nabii anawaambia kwamba leteni makucha, leteni makucha yenu ili shida zenu ziondoke. Nataka nikwambie nabii kabisa wa Mungu hawezi akatabiri wa ujinga katika jina la Yesu. Nataka nikwambie kitu kimoja, huko uliko unaibiwa, unatapeliwa, lakini sauti ya Mungu ni hii. Nabii akitokea akitabiri ishara zikatokea, lakini kipimo halikiri jina la Bwana. Kulikiri jina la Bwana Mungu wako ni kuishi maisha matakatifu. Maadamu haishi maisha matakatifu, maadamu anakubali uholela. Unakuta nabii kama anatabiri Simba na Yanga, ukiangalia kanisa lake vimevaa visuruali suruali, na kuna mwehu mmoja alitabiri sijui kifo cha Magufuli. Mimi nafikiri tu wengine wangekuwa wanakamatwa tu wanatoa maelekezo. Alitabiri kifo cha Magufuli, eti Magufuli atafariki. Eti sijui itapepea nusu nchi itapepea nusu mlingoti. Alipokuja kutokea kifo cha Magufuli anasema kwamba mimi nilitabiri. Nataka nikwambie nabii wa Mungu sio kutabiri. Nabii kabisa ni mtu anayetoa suluhisho. Ni anatabiri, anasema kwa sababu ya ubaya huu litakupata hili. Hao ndio manabii wa Mungu. Maana yake ni kwamba alitakiwa azungumze kwamba kwa sababu umefanya uovu huu au kwa sababu ya hiki kitu, ni kwamba kitatokea hiki kitu. Maana nabii kabisa aliwaepusha watu mabaya siwapate. Sasa wewe ulitabiri nini? Haya kifo, haya sababu ya kifo hicho ni nini? Unajiita na wewe ni nabii, sijui mtumishi wa Mungu, unajitolea na watu maarufu. Nataka nikwambie wewe ni tapeli tu, wewe ni agent tu, wewe unaijua siri, wewe unaijua siri kwa sababu uko katika giza. Uko katika giza. Upo katika giza. Nabii wa Mungu aliwaambia mnafanya kwa sababu ya mabaya 1 2 3, litawapata 1 2 3, asema Bwana wa majeshi. Mbona hamsemi? Wewe uliyetabiri Simba na Yanga, haya kwa nini sasa hiyo timu nyingine ilishindwa? Kwa nini ilishindwa? Walikuwa na dhambi gani? Kwa sababu nabii alisema makosa ya watu, alisema makosa ya watu na kuambia na kuwatahadharisha na hatari zitakazokuweko mbele yao. Lakini wewe unatabiri tu.
Kristo ananufaika nini na hicho? Kristo ananufaika. Nataka nikwambie hawa manabii wa mfano huu, manabii hawa wanaowakanyagisha watu mafuta mpaka wanauawa. Kuna nabii moja huko chizi chizi moja huko ana kundi kubwa la watu, ni super agent kabisa wa shetani, akawakanyagisha watu kwenye uwanja pale Dar es Salaam, watu 20 wakafa. Unajiuliza, hivi nabii wa Mungu aliwasaidia watu kuacha mabaya? Nabii kabisa, manabii kabisa walikuwa wanakamatwa kwa sababu ya kusema maovu ya viongozi, kusema maovu ya mawaziri, kusema maovu ya watawala, kusema maovu. Lakini leo hii vinatabiri tu vijujinga ujinga. Ndio hivyo natabiri Simba na Yanga. Na watu Simba ikishafunga au Yanga ikishashinda wanashangilia eti nilitabiri. Mimi ni nabii, unabii wako nilitabiri Simba na Yanga. Unasema mwe, mbona unawachezea hivi watu wa Mungu? Mbona watu wa Mungu wanachezewa kwa kiwango hiki? Nataka nikwambie kitu kimoja, nabii kabisa wa Mungu alisimama kukataza maovu. Kama angekuwa nabii asingekubali uingie huku umevaa visuruali, matako yamebanwa hivi, halafu eti tunasema wewe ni nabii. Mpaka watu wanafuga rastamani wako kanisani, unasema wewe ni nabii. Nataka nikwambie watu wanajichora tattoo na mpaka unawashangilia, unasema wewe ni nabii. Sikiliza, wewe ni panya mkuu tu, wewe ni panya mkuu, wewe ni chura mkuu, wala sio nabii wa Mungu. Nabii kabisa wa Mungu alikuwa anawazuia watu wasitende dhambi. Soma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Soma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Soma kina Yeremia, soma kina Isaya, soma kina Mikaya. Uone watu wa Mungu walivyokuwa wanasema maovu ya watu. Na hata anapotoa nabii anasema, jamani, mtapigwa hiki na hiki kwa sababu nchi hii imezidi rushwa, kwa sababu maovu yameongezeka. Nitafutie nabii unayemjua wewe aliyetabiri akasema kwamba nchi hii itaingia kwenye shida kwa sababu maovu yamezidi. Nitafutie moja tu. Wote wanatabiri, wanatabiri tu mafanikio. Mwakani majira kama hayo utapokea gari. Wewe sikiliza, Kristo hakufa kwa ajili ya magari. Yesu Kristo wa Nazareti hakufa kwa hicho unachokiita hela. Manabii eti wanatabiri za, yani kuna vitu vya kipumbavu kipumbavu, vitu vya kijinga kijinga vinavyoendeshwa, lakini watu wa Mungu wako kimya. Nataka niwaambie kitu kimoja, Mungu kabisa hawezi akakubaliana na uovu kama huo. Nabii mwingine anasema eti, anasema natoa unabii, waumini wangu wote nunueni toilet paper. Eti kwa sababu toilet paper zinakuja kupotea. Akawahimiza wanunue toilet paper. Na kweli baada ya muda kidogo kampuni lile linalozalisha toilet paper kubwa kabisa duniani kule likafungwa, toilet paper zikapanda. Eti anaanza kujisifu, mimi niliwaambia toilet paper, mimi niliambiwa bwana. Sikiliza wewe nyumbu, wewe unakaa kwenye kamati ya shetani, hii ni maarufu Freemason. Unakaa kule unajua kila kitu kinachotendeka, ndio maana unatabiri vifo vya watu, eti fulani atakufa tarehe fulani, kwa sababu mmekaa kwenye kamati, mmekubaliana kumuondoa uhai. Vivyo ndivyo mnavyokuja kutabiri, mnatabiri eti nilitabiri atakufa, nilitabiri. Sikiliza, hizo wadanganya ambao hawana elimu ya kimungu, ila sisi wenye elimu ya kimungu tunaujua unabii wa kweli. Nabii kabisa wa kweli alizungumza madhara. Maana ya Mungu kukuletea ujumbe, anakuletea ujumbe ili kwamba huyu mtu aepuke kuingia kwenye hizo hatari. Hey, kwa mfano mimi nikitaka nitoe unabii hapa, labda nataka nitoe unabii labda kuhusiana na waziri, namwambia waziri, wewe utapatwa na moja mbili tatu kwa sababu umepokea rushwa. Na Mungu anasema tubu, kacha matendo yako mabaya, ndipo haya mabaya yatakupata. Na kweli asipotubu, asipofanya mabaya yanampata, na dhambi yake inajulikana. Wewe mbona hauambii dhambi zao? Naona kifo, naona magonjwa. Wewe ni kutabiri, tunaona kwenye nchi fulani kuna ugonjwa, tuambie sababu ya huo ugonjwa kuingia. Tuambie sababu na njia ipi ifanyike ili huyo mtu asiingie kwenye hiyo tabu. Njia ipi ifanyike? Kama wewe ni nabii wa Mungu, soma unabii wote kwenye Biblia, utakutana na hii hali inayoizungumza nabii zote. Nabii zote. Wewe uliza Yona, Yona alikimbia Tarshishi, lakini Mungu akamwambia nenda Tarshishi kahubiri Injili, ukaambia watu watubu. Na kweli alipoenda kuhubiri Injili wakatubu yale mabaya kutokea. Na nabii wa Mungu vivyo hivyo, anapoletewa ujumbe na Mungu, manake ni kwamba ule ubaya uzungumze, ule mtu akitubu mabaya yale yasitokee, halafu hutoa njia ili mabaya yasitokee, hutoa njia ili mabaya yale yasitokee. Lakini wewe unachanganywa na miujiza, unachanganywa na miujiza. Nataka nikwambie kwa habari ya miujiza, mtumishi kabisa wa Mungu anaangaliwa lile kusudi alilonalo ndani yake. Anajifanya mtumishi wa Mungu wakati linatamana fedha, limejilimbikizia mali lenyewe. Waumini wamechoka, waumini wamechoka, wanadaiwa madeni kila kona, lakini eti mimi ni nabii wa Bwana, mimi ni nabii mkuu. Wewe ni panya mkuu tu, mimi ni mtume mkuu. Wewe ni sijui mtume mkuu, wewe ni mtumwa wa shetani mkuu. Kwa sababu kabisa injili kabisa ilikuwa ni kuleta manufaa kwa wengi. Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Yaani injili ni faida ya wote. Lakini wewe je, umejilimbikizia mali? Unawadanganya na hiyo miujiza yako ya kishetani uliyoitoa Freemason. Unawadanganya na hiyo. Mimi nimetabiri. Umetabiri nini? Umetabiri nini? Ndio maana manabii wenu ya Makumashi. Kuna mwingine nabii fulani hivi, sio kwa jina, sio nani, sio TB Joshua akasema atashinda Lowassa. Akaja akashinda Magufuli. Akaanza kuleta sababu. Sikiliza nikwambie, nabii wa Mungu habahatishi. Habahatishi. Mna beti kwa sababu mnakaa kwenye kabineti yenu ya kishetani, kwa sababu ukiangalia tawala nyingi kwa sasa hivi zinawekwa na shetani. Yaani kwenye ile mamlaka kabisa ya kishetani, kule kwenye kiti cha enzi cha shetani, huwa wanaangalia ni mtawala gani atakaye kuja kuwa rais. Sasa wakishagundua ndio hawa manabii wa uongo wanaanza kutabiri, nimeona fulani atakuja kuwa rais, kwa sababu mmelipika kule kule. Lakini Mungu akija kuingilia kati, makusudi yenu yakienda tofauti, ndio maana unabii wenu unapotea. Mnatafuta sababu zingine, mnatafuta sababu zingine, mnatafuta sababu zingine. Nataka nikwambie, nabii alizungumza mpaka na sababu ya yale kutokea. Mbona wewe uzungumzi? Nabii unatabiri Simba na Yanga tena, kama wewe nabii mkuu, wewe nabii mkuu, sijui na huyu panya mkuu mwe kikosi kimoja cha majizi na majambazi ya Injili. Wewe unayetabiri unaambia watu walete kucha, mara unatutabiria wao, unatutabiria mpira. Nabii wa Mungu kabisa unatabiri mpira na umerundika misukule mingi kanisani inashangilia, inashangilia. Ndio maana umetengeneza tu washabiki wa mpira. Ndio maana hata kanisani kwenu ati mnasema eti haya sasa ni zamu ya kutoa na Simba. Kanisani ni mahali pa kwanza kuingiza masuala ya kishetani. Nashindwa niseme nini? Nashindwa niseme, lakini nataka nikwambie kwa habari ya ishara, ishara zisikuchanganye. Ila kinachotakiwa uangalie kusudi huyu mtu. Maana Biblia inasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili itakayokubadilisha maisha yako, hiyo ndio injili ya Mungu. Hebu tusome hapa Ufunuo. Soma hapa Ufunuo. Unaongelea ishara, hujaona ishara. Nataka nikwambie kama wewe unatafuta ishara, hujaona ishara, na ndio ishara zitaanza kutendeka sasa, kwa sababu shetani ameishikamata dunia. Utaanza kuona. Unaongelea ishara hizo tu, una kutabiri Simba na Yanga akashinda, unasema kwamba nabii wa kweli. Sasa hizi hapa ishara sasa za mashetani. Haya, Ufunuo 13 tuanze mstari wa 12. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 12. Biblia inasema naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye atafanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye atafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Hey, unaona hizo ishara ambazo shetani, ambazo manabii wa uongo watazifanya, ambazo manabii kabisa watazifanya, watashusha hata moto kutoka mbinguni ili uje chini, ili wapate kuwadanganya wengi. Wao unarubuliwa na ishara tu hizo. Nataka nikwambie issue sio ishara, ila issue ni wokovu umeingia vipi. Injili iliyohubiriwa na huyo mtu, unabii uliohubiriwa na huyo mtu umeleta amani gani kwenye maisha yako? Unatabiriwa magari tu, na muda mwingine unapata magari lakini huna amani. Ndio maana mnajiua, mnajinyonga, mnajinyonga.
Mnajinyonga hata kama mna magari mnajinyonga, kwa sababu vile ni vitu vilivyotoka kwa shetani moja kwa moja. Nataka nikwambie kitu kimoja, wokovu kabisa ni mabadiliko ya maisha yako. Wokovu kabisa ni kuacha dhambi. Wewe umeacha dhambi pamoja na kuwa kwenye hilo kanisa, ndio maana mnavaa, mnakuwa na namna nyingi za kikahaba, mnakuwa na namna, unakuta mtu ni nabii anatabiri eti, lakini ukiangalia kanisa lake lina namna nyingi za umalaya, wamevaa vimini, wamevaa vitu vya ajabu. Yaani ukiangalia ni vijini vijini vidogo vidogo tu vimo mle kanisani, halafu eti anasema yeye ni nabii, eti anasema yeye ni nabii. Sikiliza nikwambie, nabii kabisa wa Mungu aliwafanya watu waache uovu, watu wachukie rushwa, watu waache dhuluma, watu waache utapeli, watu wafanye haki. Huyo ndio nabii wa Mungu, huyo ndio nabii wa Mungu. Lakini hawa miujiza unakutana ni mtu eti ni nabii, linaingia tu kanisani hivi kocha kocha, linaingia tu hivi kanisani, eti mapepo yanaanza kuanguka, mapepo yanaanza kuanguka. Sasa swali la kujiuliza, amepita huko mitaani, amekutana wenye mapepo wangapi? Shituka mtu wa Mungu, amekutana na watu wenye mapepo wangapi? Kwa nini amefika tu kanisani kwake ndio anaanza kuanguka? Kwa nini asipite hata Ikulu? Asipite Ikulu. Kwa nini wanapokuwa Ikulu hata wanapoomba mapepo hayaanguki? Lakini wakiwa kanisa, unataka kuniambia kule Ikulu hamna wenye dhambi? Hamna wenye dhambi? Hamna wenye dhambi? Hakuna sehemu yenye ya watu ambao wameingia maagano makubwa, maagano makali kama watu walioko Ikulu. Lakini mkiitoka Ikulu kule, mbona waga mapepo hayaanguki? Mbona mapepo huwa hayaanguki? Danganyeni nyumbu, danganyeni nyumbu, lakini mwenye ufahamu na mwenye hekima na mwenye maarifa njia zenu anazijua. Na sasa ni wakati wa kuyaweka wazi, wakati wa kuweka wazi utapeli wenu wote, utapeli wenu wote ni wakati wa kuweka wazi. Tuko tayari kwa lolote. Amen. Mungu awabariki.